Shangilie. CCM oye! Punga mikono, punga mikono sasa. Punga mikono wewe. Punga mikono jamani. Punga mikono wewe.
Tarehe 29 tunataka mafiga matatu ili tuunganishe mnyororo wa maendeleo. Ukikosea umeharibu. Mama Samia, Cosmas Bulala na Shija Malando tunakwenda kufunga nao mkataba tarehe 29 kwa kuwapa kura nyingi za kishindo. Na kwa Mwanza tunashindanisha wilaya. Wilaya itakayofanya vizuri zaidi ndio hasa na sisi waneki, na kwa sababu na mimi natoka Mwanza tutakuwa tunasema twalaga kule Cosmas bakatinda. CCM oye! Mama Samia oye!
Nyerere alikaa akafikiria, na watu wachache ambao walijadili wakafikiria kwamba hii nchi tutaiongozaje, kwa sababu sisi tumekuwa wajanja, tunaweza tukajiongoza wenyewe. Nyerere na wenzake walisema hii nchi tuiongoze kwa amani, na waliinuka wakaenda kuomba na wakakabidhiwa nchi kwa amani. Na Nyerere aliongoza miaka 20. Baada ya miaka hiyo aliamua kumkabidhi Mwinyi kwa amani, na Mwinyi naye aliamua kuja kumkabidhi Mkapa kwa amani. Mkapa naye akamkabidhi Kikwete kwa amani. Kikwete aliamua kumkabidhi marehemu Magufuli kwa amani. Magufuli baada ya kufariki, nchi hii Chama cha Mapinduzi kikamwambia Samia Suluhu Hassan iongoze nchi hii kwa amani kama ilivyoanzishwa. Na Samia ameongoza nchi hii kwa amani kabisa na ameleta maendeleo katika nchi hii. Samia Suluhu Hassan ameleta maendeleo makubwa sana, na mpaka sasa hivi nchi hii ina amani. Ndugu zangu, naongea kwa uchungu, lakini naongea kwa furaha kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo imekuwa ni kisiwa cha amani katika Afrika.
Upendo ni mama mcha Mungu, ni mama anajua Mtanzania anataka kipi zaidi, na anachojua Mtanzania anataka ni maendeleo na wala sio propaganda za watu kutaka kuandamana. Utaandamana, utavunjwa mguu, mwenzio mke na watoto wako nje. Kama familia ingekuwa imekaa vizuri, basi angalau tungeona na wao wapo wanashabikia. Lakini wao unapeleka wa kwako kwanza, alafu unataka wa wenzio waandamane. CCM oye! Tukatae hiyo. Sisi tunataka maendeleo wala hatutaki mambo mengine. CCM oye! Wangapi wako tayari? Isonga ngombelele makanzake. Banga baleta kakomisha makengo tarehe 29 kwenda kupiga kura na kurudi kukaa nyumbani. CCM oye! Ukishapiga kura yako unarudi. Saa 12:30 tunaanza kusikia yena yena Malando na wenzie kule tayari. Ikifika saa mbili mbili tunasikia yena yena Bulala tayari. Haya, katika kwenye saa 6 tunaanza kupata fununu rais tayari. Hapo vipi? CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe sana tusifanye makosa wala tusifanye majaribio. Mama yule ni mama aliyedhamiria na tunakwenda kuweka historia. Ndugu zangu, mnatakiwa kuweka mkataba tarehe 29 na mafiga matatu, na mafiga yenyewe ni mafiga ya Chama cha Mapinduzi. Tunaanza na Shija Malando katika kata hii ya Hungumalwa, lakini tunao madiwani wengine katika kata zingine 14. Lakini katika jimbo letu tunaye Cosmas Bulala, naye ni figa la pili katika swala zima la kutaka kuivisha chakula. Watatu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiweka mafiga yako matatu kwa uhakika, manake umeunganisha mnyororo wa thamani ambao ni mnyororo wa maendeleo. Msifanye kosa la kukata katikati. Unawasha tochi yako, unaweka betri mbili na gunzi moja, haitawaka hata siku moja. Msimchanganyie kijana Bulala mkaja kumlaumu. Mmepata kijana mzuri, kijana mchapakazi, kijana mmeshampa jina la Dogo Janja. Dogo Janja huyu ni kiungo mchezeshaji. Anakaba kule kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akipata anashusha kwa madiwani wake na wao wanashusha chini kwenye vijiji na vitongoji vyetu. CCM oye! CCM safi!
Tarehe 29 tujitokeze wote tukaweke kwa CCM vema nale. Ango chene. Haya, kwa rais vema nale, kwa mbunge vema nale, kwa diwani vema nale, ili tupandike maendeleo.
Na kuboresha upatikanaji wa maji kwenye vijiji vyote na vitongoji vyote vya kata ya Hungumalwa. CCM oye!
Jambo la pili, kwenye eneo la afya, Chama cha Mapinduzi kimetujengea kituo kizuri sana cha afya, na sisi wenyewe tumeanza kujiongeza sasa hivi, tunajenga zahanati mbili kwenye kijiji cha Runele, si ndio? Tutaenda kushirikiana pamoja kuhakikisha zahanati zile zinakamilika. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeahidi mtakapoipa ridhaa itaenda kuongeza watumishi kwenye kada ya afya, kada ya elimu. Watumishi wa umma wataongezwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ambao mtaichagua tarehe 29. CCM oye! Ndugu zangu wana Hungumalwa, kuna yule rafiki yangu wa Nyamilama anaitwa Sanduli, huwa anafanya biashara ya kuuza madawa ya mitishamba kwenye minada. Ameniambia kwamba biashara yake imeanza kudolola sasa hivi, anataka abadilishe biashara, tunamtafutia biashara nyingine, kwa sababu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwenye jimbo la Kwimba kwenye kwenda kuanzisha kazi ya kuboresha vituo vya afya na kuboresha zahanati zetu. CCM oye!
Jukumu ya wananchi ni kupiga kura tarehe 29 ili kuandika mkataba na wale ambao wamekuwa ni miongoni mwetu kutuwakilisha katika vyombo vya maamuzi, bunge na halmashauri. Ya kwanza, ibara ya 8 kipengele cha kwanza A, B, C na D inasema serikali itapata mamlaka yote kutoka kwa wananchi na jukumu kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Sasa kila jambo lina mwanzo. Walikuwepo Mheshimiwa Mansuri, alikuwepo Bukaba. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wapya, fanya ufanyavyo, baada ya miaka 5 tutawatathmini ikiwa mmetustawisha au la.
Niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie tunakwenda kutengeneza stendi mpya tukiongozwa na Bulala Daktari Samia Suluhu Hassan na Diwani Shija Malando kwa kipindi hiki. Ndugu zangu wana Hungumalwa, wahakikishia vitongoji vyote na vijiji vyote inakwenda kubadilika na kung'aa. Mimi mnanifahamu, ni kijana wenu, sipindishi, ni msema ukweli, ni mpenda haki, nitasimamia haki. Na mwaka huu nimeletewa kijana naye ni mjanja, anafanana na Malando, sura ile ile, kazi zile zile. Mungu ataenda kutubariki tarehe 29. Mwisho, kaka yangu Bulala, mdogo wangu Bulala, nakuomba kuanzia leo tembea kifua mbele. Wananchi wa Hungumalwa wanayempenda kuanzia leo, iwe mvua iwe jua, ni Malando na Cosmas Bulala na Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wengine wakimletea changamoto na majungu kumpigia mbunge, huu utaifuta ni unafiki. Pitia kwa Malando ili mimi mbunge nimpe changamoto za Hungumalwa. Usipite kona, ukipita kona unapeleka majungu.
Tarehe 29 tukamchague Samia Suluhu Hassan, ndiye mwenye uwezo wa kuiongoza nchi hii na ndiye mwenye uwezo wa kuongoza kwa amani nchi yetu. Lakini tarehe 29 tena hiyo hiyo ninaye kijana wangu Bulala. Bulala nimemfahamu bado akiwa na miaka 20. Na Bulala nimekuwa nikikutana naye maeneo ya Dar es Salaam huko akiwa kwenye biashara zake. Na Bulala nilivyokuwa namtazama ni kijana mjanja ambaye anaweza kuingia ofisi yoyote. Ni Bulala anaweza kaingia kwa wafanyabiashara na mkaongea naye na akawashauri kibiashara. Lakini Bulala huyo huyo anaweza akaingia ofisi yoyote ya serikali na akaleta maendeleo, akaomba maendeleo ya kuwaletea watu hawa. Hebu tumshangilie Bulala. Bulala ni kijana ambaye ni mbunifu, bado ni kijana ambaye tuna uwezo wa kumtuma nenda sehemu fulani na akakimbia akaenda kushawishi mambo ya kuleta maendeleo katika Kwimba yetu.
Hii ni Tanzania Habari.